Ni siku moja kabla ya leo, nyuma yake inakuwa ni mbili eh? Tulikuwa na sikukuu kubwa ya wanasimba, hiyo ndio ilinichangamsha na nimetoka Tanga kuja kwa sababu ya sikukuu, na nadhani muda wote naweza kurudi mji mtukufu wa Tanga. Kutoka sasa naruhusiwa kurudi mji mtukufu.
Okay, tuanzie hapo. Tumeshuhudia matamasha makubwa ninyi mkifanya Jumamosi, Yanga wakimaliza Jumapili, Simba Day na siku ya wananchi. Yamefana kweli kweli, kila mmoja kwa namna yake na kwa nafasi yake. Tuanzie hapo kwenye tamasha lenu, jinsi ambavyo lilikuwa, ubunifu na mambo mbalimbali ambayo yalionekana kwenye siku ya Simba Day.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo unaona katika ulimwengu yuko muasisi wake. Dunia nzima waasisi wa tamasha la Day ni Simba. Ukiona Real Madrid wanafanya, si Manchester na nani, watakuwa wamewaiga Simba, na sio dhambi. Kuna watu wanadhani Waafrika hawawezi kufanya vitu ambavyo watu weupe wanafanyaje, lakini sasa timu nyingi zina day duniani, na Mwenyezi Mungu amlinde yule mzee dalali, sababu ni kitu alikizalisha tu, nadhani anakula vitu salama eh? Sasa ukiniambia tamasha la Simba Day ndo tamasha sahihi, ubunifu, uwezo wa kuandaa tamasha namna gani na watu wanahitaji nini. Nitumie mfano mdogo tu. Alipanda Alikiba ndo alikuwa nadhani miongoni mwa watumbuizaji wakubwa wa tamasha, alikuwa ni Alikiba eh? Ali akiwa yuko kwenye tamasha alikuja kuimba nyimbo ambazo Simba tulihitaji kuimbiwa ili tufurahi. Ulisikia Ali amepiga kijembe kama mwimbaji aloimba usiku kwenye tamasha la jana, akasema kuna watu hapa wameharibiwa tamasha. Umenielewa vizuri? Sasa kamuulize hii asubuhi. Wewe kama hii asubuhi ukikuta sijui kanaitwa nani kale katoto kanatokea Wasafi. Kamuulize asubuhi, vipi uharibifu ulikuwa kwenye tamasha la Simba? Hata maarifa ya kawaida, na wewe umekuja kutumbuiza, tupe ladha ya nyimbo ulizonazo. Na bahati mbaya kama wewe ndo utakuwa mani, yani wewe ndo mtumbuizaji mkubwa, Simba walimweka Alikiba ni sawa na takataka katika dustbini kubwa, alafu ndo la kwanza kutupwa. Ni ukweli, yani unapomzungumza mfalme na yule aloimba jana, sio kweli. Kitu kikubwa ambacho wamenisurprise Yanga ni kuiona sura ya Ally Kamwe ikichorwa uwanjani. Hilo ni jambo kubwa sana. Sasa mwenye kufanya tamasha na mwenye kuasisi huwezi kushindana naye. Sisi tuna miaka 17 katika matamasha. Kwa hiyo sisi tutakuwa bora kweli kweli. Si kila kukicha tunabuni vitu vipya. Surprise iliyofanywa juzi, kama nakumbuka, ulikuweko uwanjani na wewe huwezi kuacha kuja. Tumeleta mpaka wajina wetu wa kike na wa kiume. Mimi sikutegemea. Sikujua kabisa. Mimi sikuwa niko nawaza kunatokea kitu gani. Kwenye hoja ya kimatamasha tunaomba nyinyi waandishi na watu wengine kuweni na busara, msitufananishe na mtu yoyote, sababu si ndo waasisi wa hayo mambo. Hiyo nazungumza kwenye matamasha, namna ya kupokea, umenielewa vizuri. Tumetambulisha si wachezaji, ndio. Sikiza vibe ya watu wakati tunatambulisha. Kuna mtu alikuwa kutoka saa 6 yuko ndani mpaka kutimia saa 1 usiku anatambulishiwa mchezaji, bado anatapika, mtu hajachoka. Tumeona jana kuna wachezaji hata ukimwambia umekuja Yanga kufuatania kana hajui hata kushangiliwa. Sisi tunaanza kuwashinda kwenye hilo uandaaji na mashabiki. Sisi tulipewa tuzo ya mashabiki bora. Jamani, msipoteze kumbukumbu. Na FIFA tumealika rais wa FIFA uzinduzi wa kuna kikombe kimoja kilizinduliwa hapa akiwa mse Arsene Wenger na watu wengine, wakakubaliana watu wenye akili timamu kwamba hawa ni mashabiki bora kwa namna ambapo tunapokea, tuko tayari. Changamoto ndogo ndogo ni issue ya kawaida, ndio eh. Sasa umeniuliza juu ya sikukuu. Wana Simba wote tuna sikukuu takriban 3 au 4, lakini na Simba Day ikiwemo. Ukiwa Mkristo itakuwa Pasaka na nyingine, ukiwa Muislamu itakuwa Idi na sikukuu nyingine, na miongoni mwa sikukuu ni Simba Day ilifanyika juzi. Hiyo ni katika hoja ya tamasha. Naam.
Okay, Sefu, lakini ilikwenda kutamatishwa na mchezo wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Polisi Kenya. Mchezo ulitamatika kwa bao 1-0, mnyama akipasuka kwenye sikukuu ya wanasimba.
Alifungwa Simba. Sawa. Mimi bahati mbaya mechi za kijangala huwa sizungumzii. Ukisema mechi za kijangala na kusudia ulimwengu mzima, hakuna kanuni yoyote itakayotaka timu ibadilishe watu wote. Mimi huwa sizungumzii humo. Bahati mbaya tumekwenda kuzungumza kwa sababu baada ya kumaliza mechi wenzetu wamekuwa subira hawana. Hapo inaeleweka. Sisi tuna mechi tarehe 10 na ngapi? 12 kama sikosei, ni kesho kutwa eh? Tunakwenda kukutana. Na sisi tunajua tunakwenda kucheza na kibonde wetu ambaye Huu msimu tuliomaliza kuna vioja vingi vilifanyika katika mechi. Akapata usalama wa kupata 2-2, akapiga na chinja baada ya kuhama mpaka eneo la kubadilishia nguo. Kuna siku nilifanya kipindi hapa nikasema watu wasisahau miongoni mwa kanuni, nirudie, miongoni mwa kanuni za mpira wa miguu ukaguzi ni sehemu ya kanuni. Nikatukanwa sana na baadhi ya watu. Yanga wanapata usalama wa goli 2-2, walihama mpaka kanuni ilivunjwa. Wakaenda kubadilisha nguo katika nyumba ya mtu aliwakagua nani nyinyi Yanga mlivyo. Huku mmekutikana na mabomba vipi kwenda peke yenu? Ndio ikawa salama. Mechi moja kina Mwinchui na wenzao wakameza. Mechi moja wakapasuka. Hawa ni vibonde wetu kwa sasa. Sasa moja miongoni mwa mechi zile huwa inakuwa hivi. Sasa jifunze. Ni kweli tumepasuka. Yaani hilo halibishiki na polisi. Lakini tumepasuka. Yawezekana mwalimu alikuwa ameweka mbinu mfukoni, kwa sababu kwa sasa hakuna mwalimu anayemfikia mbinu. Mwalimu wa Simba hayupo. Sababu mwalimu wa Simba toka amekuja mpaka tunamaliza ligi hajafungika na klabu yoyote zaidi ya hii mechi ya juzi ya kubadilisha wachezaji hata timu nzima. Umeelewa sijui? Huyu ndio mwalimu bora nadhani wa msimu uliopita.
Hapo hapo kabla hujaenda mbali.
Naam.
Sefu, kwa namna ambavyo umetazama mbinu za mwalimu licha ya kufanya rotation ya kikosi. Ndio. Na tuzungumze wachezaji wapya ambao walionekana siku hiyo kwa nafasi yao, namna ambavyo wamecheza. Wanatoa asilimia ngapi na unawapa asilimia ngapi juu ya performance ambayo wameonyesha kuelekea katika msimu wa kimashindano, hasa katika mchezo ambao uko mbele yenu dhidi ya mtani Yanga Africa?
Simba kwanza hatujabadilisha timu. Tuna timu ile ile. Ni wasifu viongozi wa Simba, viongozi makini wanaotaka kuipeleka Simba klabu bingwa mpaka iwe bingwa. Ni wasifu. Simba tumefanya maongezeko ya wachezaji watatu. By numbers umewaonaje? Yule Mnigeria Jabel sijui anaitwa ule, mimi ni Mwarabu kiasili. Nimetaja hapo kwa Kiarabu, tuvumiliane. Yaani usione donge, mimi ni Mwarabu. Sawa? Mwamba anampa nafasi ya kwanza kwa maana ya mahitaji ya klabu na namna atakavyokwenda kucheza. Narudia, ni nafasi ya kwanza katika maingizo. Ya pili yule Kaleso anaitwa, ni sawa. Mimi majina huwa nasahau. Anachukua nafasi ya pili kwa nini? Yule jamaa anaenda kukutana na ushindani mkubwa sana. Amwambie mwalimu kwamba hatufai, anisetie ura, anipe mimi namba. Yeye ndo atakayesema kiwango. Akamwambia mwalimu Libasegwae afai, nipe mimi. Amwambie mwalimu Elie Mpanzu afai, nipe namba. Ana kazi kubwa sana. Isipokuwa yeye mwenyewe ni bora. Inaweza ikawa chaguo la pili baada ya kitu fulani kushindikana. Maingizo mapya. Unapozungumza namba 9 ulimwenguni, sifa ya namba 9 inafanana na golikipa. Kwanza awe mtu mwenye umbo kubwa. Mimi ndo ninavyofahamu, acha umachachari na mapepe. Haaland sio mtu mwenye umbo dogo. Lewandowski sio mtu mwenye umbo dogo, umenielewa? Lukaku ni yani asili ya namba 9 kwanza anakuwa kama golikipa mwenyewe awe na umbo la kutisha. Simba ligi iliyopita tulikosa goli 19 za vichwa. Sasa waende, kuna yule jamaa sio mtu wa takwimu sio akamuulize, mimi sio kazi yangu. Mwalimu analalamika, anakwenda kuchukua mtu ambaye yeye anaweza kufunga au magoli ya vichwa. Amecheza mechi 4, ana wastani wa goli ngapi? 2. Si umeenda shule? Ukipiga hesabu kwenye mechi 30 unampa goli 15 mfungaji bora. Ingizo la tatu hilo. Kwa maana ya mahitaji ya Simba. Simba hatukubadili timu, tuna timu ile ile ambayo mwaka jana walikuwa wanatukimbia wenzetu, wakampa adhabu na Azamu kwenda kututemea kombe moja la Federation. Si umenielewa? Ndio Simba inaenda ile ile. Kwa mechi hii inayokuja mimi sina shaka. Mimi naenda kukabiliana na watu ambao wameleta ongezeko jipya na wastaafu wengi. Wamesajili vizuri. Profile ya wachezaji wa Yanga ni profile kubwa. Profile haiwezi kuishi. Clatous Chota Chama ulipiga pasi nyingi. Piga leo wakati tunataka timu ikashinde.
Okay.
Naam.
Tuwaguse.